From the rising of the sun, to the going down of the same, your name, Lord God, is to be glorified. Oh, Maheka Tita Taka. Okobosa Litali Yakobosa Litali. Arise, O God, and you all your enemies scatter. I silence every voice of the enemy. We condemn every tactic by accusation according to your word. And Lord, we take our place of dominion. We take charge wherever we be. We declare we shall see in our mighty way. Oh, Mashakalabadosakada. Yakoba Tetani Alaba. Okobi Alakalaba. I pray, Lord, none of our expectations be cut off. None will get to your house, Lord, with an expectation that shall be cut off. But you shall sustain and preserve your people. You are the Lord. Forever, God, you never change. How I pray none will be disappointed. I pray new strength. Abalosa katina laba. Grace to navigate through the storm. Grace to rise. Grace to rise, oh God. You are the Lord. Oh, we worship you. We give you glory. I pray this your word. Revelation and anointing, that none will be disappointed, but with power, Lord, to live, to transform, and to do great and mighty things. You are faithful, we love you. Have your way. I pray, Lord, for the Sister to be great. I pray for Lajawa. Thank you for Kesha, Lord God, tomorrow. Thank you for Sunday services. Lord, we shall see you in a mighty way. You are the Lord. I pray for everybody. Protection of God. Pray for men and women. Pray for children and youth. None, Lord God Almighty, shall be attacked by the enemy, but all of us shall be kept. We shall walk through open doors. We shall see you, Lord God, in the mighty way, and we shall end the year gloriously. I thank you, heart me. See all the glory, honor, and worship. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Makofi ya shangwe, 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 shangwe na vigelegele kwa Bwana. Amen and amen. Kutakuwa na siku ya ushindi mkubwa. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God is able
to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor of that great grace. Amen. We shall forever be grateful to God for the gift of parents. Amen.
Na wewe umefika, wewe ni wa maana sana. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya jirani yako. Unaenda mbali na utazuilika. Amen. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie makofi mazuri wanakwaya kimataifa. Wanaenda mbali pia hawazuiliki. Amen. Alafu tunaweza tukaketi tushiki neno la Bwana. Tuketi vizuri. Tuketi. Luke chapter 18. Luke chapter 18, verse 1. And he spoke a parable unto them, and he spoke a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not give in and not faint. Saying, there was in a city a judge which feared not God, neither regarded man. And there was a widow that in that city that she came unto him, saying, Avenge me of mine adversary. Verse 3, and there was a verse 4, and he would not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God, nor regard man, yet because this widow troubles me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me. And the Lord said, Hear what the unjust judge say. And shall not God avenge his elect, which cry day and night unto him, though he bears long with them? Though he bears long with them, I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, shall he find faith on earth? Nipenda nisome verse 7 kwa Kiswahili. Nasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Maandiko inasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Kisoma, nipende pia nisome verse 1 vizuri kwa Kiswahili. Nasema, akawaambia mfano ya kwamba yapasa watu kuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Ningependa nikukumbushe kwamba nataka niongelee kuhusu consistency ama kufanya jambo bila kukoma. Amen. Na hapa Yesu anatoa mfano wa maombi akisema wanadamu wanapaswa kuomba bila kukata tamaa. Acha nitumie hii Kiswahili inasema bila kukata tamaa. Men ought to pray always and not give or not faint. Na napenda hii translation inasema waombe na wasizimie, kama ndio Kiswahili ya nzuri. Wanafaa kuomba bila kuzimia ama bila kuchoka, bila kusimama. Wajua ukisikia mtu ameanguka amefaint, huwa ameishiwa na nguvu, hajasimama, ameanguka. Si ni kweli? Na kwa hivyo maandiko hapa inasema men ought always to pray and not faint. Kwa hivyo watu wanafaa waombe kila wakati bila kuishiwa na nguvu, bila kukoma. Na so anasema kwa maana anaendelea kupeana mfano akisema kulikuwa na mtu mmoja hakimu ama kadhi ambaye alikuwa hamchi Mungu, na kulikuwa na mama mjane, alikuwa anamwendea kila siku, alikuwa anamwendea ili ampe haki. Na ule hakimu kwa muda hakumpea haki yake ama hakusuluhisha kesi yake. Na kwa vile maandiko inasema ni kama alipuuza yule mama, ni kama kila wakati alienda alikuwa anamrudisha. Lakini mama hakukata tamaa, akajua mimi na kila natafuta ni haki, kila natafuta nipewe haki yangu kuhusu hii kesi. Na akawa analeta kesi yake kwa hakimu kila mara. Anafukuzwa leo, lakini kesho yake anarudi. Anakuja leo pengine anampata hayuko, anarudi kesho. Anafika anarudi, mpaka huyo hakimu akajiongelesha akasema, hata kama simchi Mungu, hata kama siogopi mwanadamu, lakini huyu mama atanisumbua, acha nimpe haki ndio nipate amani. Na maandiko inasema kwamba Yesu anasema, je, Mungu ambaye ni mwema afananishwi na huyu unjust judge ama huyu ambaye ni hakimu ambaye hamchi Mungu? Anasema, je, atatupa haki sisi wateule wake, wale ambao wanamuita mchana na usiku? Angalia consistency, kwamba mchana tuombe, usiku tuombe, mchana utokee mbele za Bwana, asubuhi ya morning glory utokee, mchana utokee, jioni utokee, uombe kila wakati bila kuzimia, bila kukata tamaa. Maandiko yanasema wale ambao huomba, wale ambao huomba kila wakati watapokea nguvu mpya, watakimbia, hawatakata tamaa, hawatachoka, watatembea na hawatakata tamaa ama hawataishiwa na nguvu. They that wait upon the Lord, they shall renew their strength. They shall mount up with wings like an eagle. Hawata, maandiko yanasema bali wao wamngojao Bwana, ni hawa sasa wanaomba. Wanasema watapata nguvu mpya, hawatapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Yaani wala hawatachoka wakati wanakimbia. Mara nyingi mtu akikimbia tunatarajia achoke. Mara nyingi kwa safari hata hii ya wokovu, hii safari ya maisha, inafika mahali mtu anachoka. Lakini maandiko yanasema wale ambao huomba, wale ambao wanangojea Bwana, wakati wengine wanachoka nguvu zao, wanapokea nguvu mpya. They renew their strength. Kwa hivyo kama kuna mahali pa kupokea nguvu mpya ni kwa madhabahu ya Bwana. Ninasema ukipokea nguvu mpya utapaa kama tai, utafanya mambo ambayo si yale wengine wanafanya kwa uwezo ambao Bwana anakuwezesha. Nasema wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Yaani hata wakitembea ile walk, ama ukifanya your daily chore, inaitwa chores, hautachoka. So kwa sababu umemngojea Bwana, kwa sababu umeomba, amekupea nguvu mpya. Na wakati umepokea nguvu mpya kwa maombi ambayo ni ya kuomba kila wakati, you will not faint, hautaishiwa na nguvu. Na mimi kuja kukuambia hivi, tunaweza tukaanza. Mara nyingi napenda ninaangalianga watu wakianza hizi mbio za kawaida, haswa wanafunzi wanaanza wengi, lakini kuna wale wanajua hatutamaliza. Na so mwaka ukianza, mara nyingi watu wanaweza wakaanza kwa nguvu, lakini kadri unaendelea kumalizia wanaanza kuchoka. Nimekuja kutia moyo kwamba Bwana alikuwezesha uanze na agenda pursue mpaka umalize kwa ushindi. Wakati wengine wanachoka, jitie nguvu katika Bwana. Renew your strength. How do you renew your strength? Kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi. Number 2, ukisikia umeenda ni kama unalemewa, you sustain momentum. Una sustain speed, you are not accelerating, you've not drawn back. Wajua wakati kama umechoka na jambo umesema acha niketi. Na asema wale ambao ukimbia hawafikangi mahali akasema nimechoka, acha niketi dakika 5 niendelee na safari. Ili apokee nguvu mpya huwa ana sustain a certain momentum. Anajua hiyo speed nitaenda na hiyo ambao si ya juu sana na sitapitwa. Na kwa hivyo nikitembea hiyo kama ni raundi 2 nitakuwa nimepata nguvu mpya, nita accelerate. Na kwa hivyo hivyo ndivyo inafaa hata kwako. Ukisikia mambo ni kama unalemewa, you sustain a certain momentum. Kwa maana the moment umesema acha nipumzike, hapo sasa ndio umekwama. Afadhali ukaenda like ukawa unaenda polepole lakini bado uko safarini kuliko kuketi. Ukiketi umekwama, na ukikwama ndio shetani sasa anakukwamisha zaidi. Lakini ukisustain asa, ni kweli sitaenda ile, sina, pengine sina uwezo wa kukimbia ile mbio nilianza nao, lakini at least I'm moving. Amen. Na kuambia hiyo itakuwa sehemu yako, na itakuwa the wisdom kwa mambo yote, even in your life, kwa mambo yote ambayo unafanya. Usikubali mambo yako ikwame kwa njia moja. Ifanye hata kama inaenda slow, anyhow inaendelea. Amen. Na ile process utapokea nguvu mpya, na ile ambayo ilionekana unaenda polepole, utaenda kwa mwendo kasi, utapaa kama tai. Na kwa hivyo Yesu anamalizia kwa kuuliza swali moja. Je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataipata imani? Hiyo inatuonyesha kwamba imani ni kitu ambacho ni cha daily, Ni jambo ambalo la kutendesha kazi kila wakati, si jambo ambalo mtu atatendesha leo apumzike. Anasema ni jambo, anatuonyesha consistency kwamba okay, acha nifundishe kitu hapa inaingia imani. Na maombi huwa zinaenda moja kwa moja. So faith and prayer ni kama twins. Huwezi ukaomba bila imani. Na so that's why as you pray, you pray by faith. Whatever you receive, maandiko inasema as you pray believe. Hiyo believing ndio imani, ama huko kuamini ndio imani. Na kwa hivyo inakuonyesha kwamba mtu anafaa, ukisikia men ought to pray always and not faint, inamaanisha imani inafaa iwe kila wakati ikifanya kazi kwa mtu bila kukoma, bila kukata tamaa. Kwa maana kila wakati unaomba, huwezi ukaomba bila imani. Na maombi ambayo ni fuel ama ni inatuwezesha kwenda kupokea nguvu mpya, na ambayo Mungu anatuonyesha vile iko na maana kwamba tuifanye kila wakati bila kuchoka, sababu hapo ndio kuna ushindi wetu, hapo ndio nanga ya ushindi wako wa kila siku. Amen. Na kwa hivyo hata nimeambia watu hapa jana kwamba wakati unakuja kwa nyumba ya Bwana, huo unakuja kwa madhabahu, huo unakuja kuunganika na Bwana. You come for a certain assignment. Na kwa hivyo ukijua mimi nakuja kwa sababu fulani, niko na agenda, hautasukumwa. Hautahitaji kuambiwa tuko na hii. Hautahitaji kuangalia fulani fulani, sababu kile ambacho kinanisukuma si chenye kinasukuma jirani yako. Zile vita ambavyo zinaningojea pale mbele si kama zile zinakungojea. Na kila mtu anajua, na kila mtu pia anapambana na za kwake. Lakini kama utakumbana, utakutana na upambane ushinde, utahitaji kuwa umejenga capacity. Na kule kujenga uwezo wa kupambana na kushinda ni kwa madhabahu ya Bwana. Uwe so connected na madhabahu kiasi kwamba hata kama nitakutana na mlima ambao unafananaje, nitakuwa na uwezo wa kupaa kwa urahisi. Lakini acha nikuonyeshe, watu wengi hulemewa sababu wanapatikana ama shetani anawazuia kwa urahisi sababu hawajajenga uwezo. Lakini nimekuja kukutia moyo, kila mara Bwana akuwezeshe. Be on fire always, renew your strength kila wakati. Yaani mambo yako acha yajulikane mbele za Bwana mchana na usiku. Kile ambacho umeombea hakijajibiwa asubuhi, iombee kwa kesha. Ile ambayo umeombea kwa kesha haijajibiwa, ipeleke mchana mbele za Bwana. Anasema he will avenge them they that call upon him day and night. Hiyo ni always, ni kila wakati. Amen. Hata ukiwa kazini omba, ukiwa wapi mwambie Bwana asante, mwambie Bwana mahali pema. Tangaza njaa, ukiomba hiyo ndio mchana na usiku. Hiyo ndio mchana. Ukiwa hata kwa nyumba omba, pray always. Hata hiyo acha ijulikane mbele za Bwana. Usiseme nimeombea. Mwisho wa kuombea jambo ni kupokea majibu. Hata kama umeombea mwaka na mwaka, it shall come to pass. Unakumbuka Zakaria aliomba mpaka akawa ni kama amechoka na nikana amekata tamaa, lakini at the appointed time Mungu akamjibu. Na mimi nimekuja kukuambia hivi, hakuna dustbin ya maombi mbinguni. Yote ambayo umeomba, endelea kuomba mpaka upokee. Yesu anaangalia hii verse, anaangalia anasema, ni kweli umeombea. Umeombea mia. Sikia, nilisoma kitabu moja ilikuwa inasema 3 feet from gold. Huyu bwana alidig mining, it was a mining. Na so alipokuwa tu karibu kufikia dhahabu 3 feet, sijui 3 feet inatoshanaje, lakini nafikiri si 3 feet ni kama either 1 meter foot. Nilikuwa nataka kusema haiwezi ikapita mita 3. Kwa hivyo ni 1 meter. Amen. 1 meter ni kama hatua moja. Mkono tu. Hakuna mtu hata iwezi katoshana na mimi. Hakuna mtu wa mita 2. Okay. Ni nusu. Mimi sijafika mita 2. Ni mita 1 tu na kakitu. Amen. Kila mtu sijui kama kuna mtu ako na mita 2, hata kama hayuko si hapa, huwa ni 1 meter plus. So Akiwa amebakisha kufikia hiyo, akakata tamaa. Na alipokata tamaa akauzia wengine, ambaye alikuja mara moja tu akapata utajiri mwingi sana. Hiyo inatuonyesha vile ambavyo tunakata tamaa wakati msaada uko karibu. Tunachoka kuombea jambo, kumbe ulikuwa umebakisha hatua moja ufikie ile majibu yako. Kumbe ile maombi kujibiwa ilikuwa imebakisha kitu kidogo, lakini tunakata tamaa. Na kuombea Bwana atakupa uwezo. Utatembea hata wakati unasikia umelemewa, unamwambia Bwana, they that wait upon the Lord, they are wakati tamaa, wanapokea nguvu mpya. Nipe nguvu mpya, na Bwana akikupa nguvu mpya utaona Mungu akitenda mambo ambayo hata mengine ulikuwa umeona kana kwamba imepitwa na wakati, mengine ulikuwa umeombea ukachoka, bado nimekuja kuambia kuna jibu yake. Amen. Kuna jibu na Bwana atakujibu kwa wazi. Yule ambaye anaona kwa siri atakujibu kwa wazi. Kile anahitaji ni uendelee kungojea kwa bidii bila kukoma, ni uendelee kuweka imani bila kukoma, ni uendelee kumtumainia. Si kwa level ya kidini, lakini kwa level ya intimacy, kumngojea kwa moyo wako. Ile engagement ambayo inapita ile ya kutiwa moyo. Unajua kuna ile ya kutiwa moyo twende, lakini kuna ingine utajitia moyo wewe. Haya ya. Nasema kama kuna level utaenda ambayo itakuwa na utofauti, ni ile inapita kutiwa moyo na mtu, ile ambayo wewe mwenyewe utajitia moyo. Useme hii hali iko hivi lakini niko na uwezo. Hii hali iko hivi. Maandiko inasema wakati hawa mashujaa ambao Daudi mwenyewe alikuwa amewatrain waliona mambo imeharibika na wakalia. Ukiona wanalia na ni mashujaa wamefundishwa vita, mambo ilikuwa mbaya, walikuwa wamekata tamaa, wameishiwa na. Lakini kumbuka maandiko inasema hivi, hope, faith, hope and love, the three stands. Inasema above all love stands out. Maandiko inasema do not cast away your confidence which has a great reward. Kwa hivyo kile walikosa ni tumaini, na walipoona hakuna tumaini, the only thing wangefanya ni kulia. Na baada ya kulia wakaona sasa wanataka kumpiga mawe, lakini maandiko inasema he took an effort. Wakati hakuna tumaini, kile ambacho unahitaji kuchukua ni naivera ya kitani. Akachukua naivera. Naivera is a garment of prayer, ama hiyo ephod. Na alipoingia kwa maombi, Mungu akamuuliza Bwana, shall I pursue? First Samuel chapter 30, I think, verse 1 hapo. Shall I pursue? Will I overtake? Will I recover? Na Mungu akamwambia pursue, you will overtake, you will recover. Lakini hiyo kabla hajaanza safari, amejua mwisho wake kwa sababu ameanza kwa magoti. Na wewe ukianza chochote ambacho unaanzisha imekuja kutia moyo, anzisha kwa madhabahu ya Bwana, utajua mwisho wake hata kabla hujaanza. Utakuwa unajua mwisho wa hii jambo utakuwa hivi. Hautaenda blind, hautaenda. Wajua maandiko inasema the sons of the darkness have become wiser, sababu hawaanzishi mambo kawaida. Wengi wanalala kwa waganga, wengi they know to consult the dark world. Na kwa hivyo hata wakienda sisi tunaona tu, na wakati mwingine tunaona wanafanikiwa kwa njia hatuelewi, lakini siri zao ni ngapi? Wengine wamejua kuinteract na madhabahu ya giza. Na nilikwambia hivi kwamba madhabahu huwa yana respond to sacrifice, yawe ya giza yawe ya mwangaza, lakini inategemea inafanyia nani. Yule wa giza atafanyiwa na ya giza, na wewe wa mwangaza utafanyiwa na ya mwangaza. Mtu wa madhabahu ya mwangaza ukienda kwa giza wanakuua, wanamalizia huko, ama mambo inaharibika kabisa, kwa maana amejipeleka mwenyewe kwa wale ambao wamemuinda. Na so wapendwa wana make mistake. Kile ambacho kinawafanyia wale ambao si walokole si chenye kimeumbwa kifanyie wale ambao wameokoka. Amen. Sisi ni wa mwangaza, tunatembea kwa mwangaza. Na ndio nikakuonyesha yule bwana alipoona mambo yamechacha, 700 men could not break through the camp.
Alitoa dhabihu ya firstborn, na alipomwangwa huru, Waisraeli wakarudi nyuma in dismay. Why? Madhabahu ya giza ya respond. Nikakuonyesha ya mwangaza wakati Daudi alitoa kile ambacho kilimgharimu mbele za Bwana. Mungu akamwambia malaika, rudisha upanga wako. Hii judgment averted. Why? Mtu ametoa sadaka dhabihu ambayo imemunguza moyo wa Bwana. Haijalishi mambo iko vipi, wakati umeguza moyo wa Bwana kupitia dhabihu, na dhabihu ya kwanza nilikwambia ni wewe. Ukikubalika mbele za Bwana, pia dhabihu yako itakubalika. Na hata kama mambo inakaa magumu kiasi gani, hata kama hali inakaa kana kwamba ni kama inaashiria kutamatisha kila kitu, Mungu anamwambia malaika, rudisha upanga wako. Anamwambia pause, haiwezi ikaendelea hivyo. Kuna mtu ambaye ameongelesha, amerespond kwa madhabahu na Mungu akajibu. Daudi tauni ikaondoka. Why? Sababu alijua siri. Na so ndio nikakwambia kila mara tukija kwa nyumba ya Bwana huwa tunakuja si kuja tu kutimiza ratiba. Na kama hujakuwa ukijua kwa nini unakuja, nimekuja kuambia leo, kila mara ukija unajikalisha, unajiketisha, unamwambia Bwana, leo naenda kwa nyumba yako, niko na agenda 1 2 3. Na ukija you travail for that. Unakuwa najua mimi ninakuja kuombea mambo fulani na ninaombea nipokee matokeo. Sitaombea kama kawaida. Nikuja kukushawishi yale ambayo unaombea mwaka huu, next year usicarry forward the same. Omba ukiwa na imani, Bwana acha itendeke mwaka huu. Hii miezi ambayo umepata, acha next year niombee jambo lingine. Ingia na contract na Bwana, mwambie hii jambo nimeombea miaka mingi, nikubalie Bwana. Ndio kuna maombi mengine namwambia Mungu, hata kama I don't deserve this, nikubalie. Nimwambia Bwana, hii imenishinda, sina uwezo, lakini nikubalie tu, nikubalie. Nisiombee tena. Na unaona Mungu anajibu. Usiombe tu kila mara. Kuna kwingine utamwambia Bwana nikubalie, aone your desire. Mwambie nimeombea muda mrefu. Ni acha nijibu hii na niombe ingine. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ni mwaminifu, anasikia. Akiona imani yako, akiona vile ume petition your case before him, he will avenge you speedily. Andiko linasema wale ambao wanamuita mchana na usiku atawalipiza ama atawapea haki kwa wepesi. Kwa hivyo kama utapokea jibu la haki la wepesi, inakuonyesha consistency. Ukiomba mchana na usiku pia omba. Yaani omba kila wakati mpaka mbingu ikujibu, sababu hauipei amani. Isaiah 62 anasema, nyinyi ambao mnamuita Bwana msimkubalie apumzike. Muite mpaka awathibitishe, mpaka haki yako uipokee mbele za Bwana. Usimpe Bwana nafasi ya kupumzika. Amen. Tuombe. Baba, nakushukuru. Naomba neno lako likazae matunda mafungu 100 kwa kila mmoja. Hakuna ambaye atachoka haya majira, bali tukapokee nguvu mpya na tukaone Bwana tukipaa kama tai. Na kushukuru siku ya leo hakuna ambaye atazuilika. Na nena baraka juu ya biashara zao, milango ikafunguke Bwana kwa wale ambao wanakutarajia kwa jambo moja ama nyingine. Acha kibali chako kikawe juu ya kila mmoja. Tangaza hatuwezi kuzuilika kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako ulionyeshwa Bwana juu ya kila mmoja, na kutukuza na kuheshimu. Upokee sifa kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen and amen. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri. Tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa 991070, account ni 2A Nyali West. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, omba ukabariki kila mmoja wetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Ukainua watu wako kutoka upeo kwenda mwingine, na jina lako likatukuke milele. Umwaminifu unatawala. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Mtolee Bwana kama uko na special seed, fungu la 10. Sisi wote ni we are tithers.
Leta mbele za Bwana, naye Bwana atakubariki. Fungu la 10, special seed. Tuko na Grace Hour hapa mchana, kama uko around nimekualika. Na kesho tutakuwa na tutarauka pia morning glory. Tutamalizia wiki kwa ushindi, usimalizie kwa udhaifu. Amen. Ukianzisha hakikisha umemalizia na utaona baraka za kumalizia. Maandiko yanasema mwisho wa jambo ni mwema kuliko mwanzo. Sikubali shetani akuhubirie. Jitie nguvu mahali unasikia kama umechoka. Hiyo ndio champions wanafanya. Tusimame kwa miguu yetu. Na Sunday tutakuwa na ibada ya nguvu hapa. Pastor Faith atakuwa na sisi. Kumbusha jirani, mwalike na tuendelee kuiombea na najua Bwana atatenda. Baba, nakushukuru kwa kila mmoja ambaye amefika nyumba yako. Naomba jinsi wamekuheshimu Bwana, ukawaheshimu siku ya leo, wakatembea kwa milango iliyofunguka. Malaika ulinzi ambao ulinda nyumba kabla tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Asante.